Tafuta. Huyu wanamtafuta.
Kijacho. Mzee nani kwanza mimi sielewi.
Huyu ndo yule ndo mumewe Batuli sasa nilikwambia ndo huyu. Ndo nakwambia achana naye. Huyu.
Mimi hapa.
Wewe nisikilize basi faza.
Ndiyo.
Yaani uzuri tumekutana wote kilingeni afu tunasaka dawa moja kumtibu mgonjwa. Ila kwa hili niache mimi nifanye tiba kwenye hiki kilinge. Kama unataka usalama wako ili umri wako ulobakia umalizie vizuri, ule mwisho wako uwe mwema. Achana na Batuli mke wangu. Niachie mpenzi wangu Batuli.
Hiyo tena kazi yangu mimi tena? Eh? Hiyo sio kazi yangu. Hayo maombi yako yanamfaa ni Mungu kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo wa kututenganisha. Eh? Wewe unaniambia niachane na mke wangu mtu ambaye nishamuoa? Mimi niliyemuoa niachane naye? Nyinyi wenye mipango ya kuzini naye ndio muachane naye.
Achana.
Nyie watu wa wapi?
Anazingua.
Oya, nisikilize faza.
Hussein, Hussein, Hussein.
Oya, ukizungumza Batuli mbele yangu kama nitakupiga.
Oa babu. Babu, tulia amani. Oa chuma sikia. Yaani ukitaka uguse roho yangu mguse huyu mwanaume hapa. Huyu ni mwanaume wangu na nampenda.
Oya, sikiliza Endezi. Mimi ni mwanaume siku zote sishindani na sidilia. Kwa hiyo nakuacha utambe kwenye viwanja vya wanakenzi.
Ondoka babu.
Tutawasomea kesi siku nyingine, achana nao, achana nao.
Potea babu.
Chukua time.
Nenda na mambo ya kiwaki huko.
Na bado tutakutafuta.
Sana ficho, ficho, ficho.
Kaka, naomba tu nielewe kwa hilo. Sitoweza kurudi hapo tena katika shughuli. Kwa aibu iliyotokea, siwezi. Ni kweli. Kama kuna mgeni yoyote, mimi tena nisharudi nyumbani kwangu. Mwelekeze kwangu hapa, nitakuja kuongea naye, lakini sio hapo kurudi kwako tena. Sawa, kama umenielewa.
Baba, naomba nisamehe. Najua nimekosea wazazi wangu, nimekosea familia yangu kiujumla. Naomba nisamehe, nimejifunza, nitajirekebisha. Mama, mwambie baba anisamehe.
Mimi nani yako? Mimi ni nani kwako? Sasa mimi ni baba yako. Nataka ufuate yale ambayo mimi ninayotaka. Inua mguu hapa sasa hivi. Nenda kamombe samani mumeo. Kama mumeo akipokea samani yako, basi na mimi nitakuwa nimekusamehe. Kinyume cha hapo, sitokusamehe.
Mtoto mbaya wewe, mbona unaniaibisha hivyo Batuli? Mbona sijakulea hivyo? Unafikiri mimi sura yangu huko nje nitaiweka wapi?
Wa Madebe. Hivi wewe Batuli wa nini?
Ni mke wangu.
Hivi mimi Madebe mimi sina kupenda wewe.
Alafu wewe mbona unalazimisha mtu kukupenda ambaye hakupendi bwana?
Mimi ndo nakupenda wewe na wewe unataka unipende mimi, wewe mimi hapa, sio yule Batuli.
Sasa ngoja Batuli arudi nyumbani alafu ndo nitakuoa wewe.
Sasa utanioaje babu wakati wewe Batuli mwenyewe ndo unamng'ang'ania, unamtafuta mtaa mzima? Eh?
Nisikilize bwana, mimi usining'ang'anie ng'ang'anie. Wewe unachotakiwa sasa hivi unishukuru sana mimi.
Nikushukuru kwa lipi?
Si mimi ndo nilokufanya wewe uitambue jinsia yako. Wewe unafikiri ujitambua kama wewe ni msichana bila mimi? Halo? Halo? Ha? Haya.
Kwa babu.
Vipi baba?
Safi habari gani?
Safi za muda bwana.
Kupata ujumbe tu dakika moja tu mkeo kapatikana basi haraka umekuja.
Bwana, mimi sitaki tena mengine tena aje kutokea.
Ndio.
Ehe, umempata?
Mkeo amepatikana, lakini ninachokuomba kitu kimoja.
Ndio.
Tusianze kujadili amepatikana wapi, amepatikana vipi. Wewe amini kama yuko salama usalimini. Nimekaa nimezungumza naye vizuri.
Nashukuru.
Nilivyojaribu kuongea naye, nimezungumza naye akanielezea vizuri matatizo yalomkuta, si makubwa.
Ndiyo.
Nasema ni ya kibinadamu na yupo ndani.
Nashukuru sana.
Ujio wako atafurahi sana kama akishaona sasa hivi kweli umefika. Twende ukamuone.
Haya.
Tutapaka radhi kidogo.
Wanapenda kukuona we ukilia, kwao ndo sherehe.
Najua umechukia sana na hujafurahishwa na hali ya ndoa yetu ilivyokwenda vibaya. Lakini nikuhakikishie tu, kipindi hiki cha harusi ambayo tupo hapa ndani utafurahia na hautaamini.
Unaamini unaweza kunifurahisha mimi? Wewe sahihi kwangu, kwa sababu nampenda sana Hussein.
Sasa kama uliona mimi sifai kuwa mume wako, kwa nini ulikubali pesa yangu?
Mimi nishachoka kila sana kuchomchumu bwana. Ah, mimi sikuchoma.
Baby. Kwa ndo umenichumiki vita.
Ah. Wewe bwana, muda wote mimi nakuchumu wewe, mwisho utanuka mate tu.
Hapo sikia baby, nikwambie. Nilikuwa na wazo. Ujue mimi tumeshajuana sana. Tumeshazoeana. Kwa nilikuwa naomba uje nyumbani kujitambulisha.
Yaani umenifanya mimi nimefreeze, nimepoa nikasema wewe unataka kuniambia nini? Unajua nyewe wanawake wana mawazo magumu. Unaweza kusema mimi pepi nipeleke Dubai wakati mimi mwenyewe kiparanganda sipajui. Kumbe hilo swala la kujitambulisha.
Ndio.
Sasa sikia mpenzi wangu. Kwa sasa andaa nyumba yako, isafishe, piga deki, futa buibui, jiandae kwa wageni.
Kweli?
Ninakuja kujitambulisha.
Kweli baby?
Maana hata mimi natamani niwe mwanaume halali wa Batuli binti Bandidu.
Kingine ujue mama anatamani sana uje nyumbani, lakini anaomba ni ukija nyumbani pale baba asijue chochote, kama yeye anajua mimi na wewe tuna mahusiano.
Limeisha hilo. Mimi nitakuja pale kama mtu mpya.
Ndio, yani uje mama ujifanye kama umjui.
Hilo limeisha, lakini wewe na bi mkubwa wako watu wa michongo.
Kweli. Haya, twende Dubai.
Unaweza ukamkosa unampenda kwa sababu ya maisha, usimjue mchawi.
Mbona unaonekana unanicheka? Ina maana nimekufurahisha hiki nilichokuuliza?
Sijacheka kwa ubaya, lakini tu ndo hivyo. Wewe sio mwanamume wangu. Kumbuka tu nampenda sana Hussein.
Mapenzi ya kweli hayafagi tena yapotei, ila yakosagi misukosuko.
Basi tulale. Tulale ili tupate utulivu wa akili. Taratibu utaelewa tu kipi ninachomaanisha mke wangu.
Naomba nikuombe kitu.
Sawa.
Kama kuna jina lolote unaweza kuniita tofauti na mke wangu, basi naomba uniite.
Hakuna jina jingine. Kwa kuwa nimekuoa ni mke wangu tu. Hebu tulale bwana. Chagua vitu mke wangu.
Unaweza ukamkosa unampenda kwa sababu ya maisha, usimjue mchawi nani.
Oje mke wangu. Ili swala mimi sitaki lijirudie.
Usaliti wa mapenzi
Nitakapochukua tu mafao. Hey.
ficho,
Hii mjengo ni lazima hapa tutoke. Jenga nyumba ya maana. Hakuna kitu kinachoniuzi na kinaniuma.
ficho, ficho.
Ikitokea shughuli tutoke. Sijui nini twende kwa kaka mkubwa.
Na huyu sasa naye huyu. Hizo hela tena umwambie kabisa fungu lake utamwekea. Manake hicho chuo tena ndio isije kawa tabu. Kila kitu anataka yeye tu.
Kweli mume wangu, maana ni aibu. Shughuli ya kwetu sisi tukaifanyie kwa kakaako kweli.
Karibu.
Fadhali faza, tumewakuta bi mkubwa. Salamu aleikum faza. Faza bi mkubwa. Sisi tunapeni salamu nyewe wakubwa zetu, wazazi wetu tunakuwasalimia. Mbona kama mmekinda hivi hamjatusikia? Eh?
Baba, huyu ndio yule mchumba wangu nilokuambia amekuja kujitambulisha.
Nini?
Ficho, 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 ficho.